Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msichana ambaye kwenye mtandao wa Instagram anatumia jina la Martha Enti na kudai ni mtoto wa Zarina Hassan Zari amekuwa gumzo kufuatia kitendo cha yeye kuposti picha zake nyingi akifanana copyright na Zari. Gazeti la Risasi Jumamosi limemsaka na kumbana. Kutafutwa kwa mrembo huyo ambaye ni Zari mtupu kulikuja kufuatia wengi kutaka kumjua ni nani, yuko wapi na ilikuwaje akapotezana na Zari aliyedai ni mama yake. Kwenye mtandao wa Instagram kuna kitu kinaitwa Direct Messenger DM, ambapo mwandishi wetu aliingia huko na kumtumia message akijitambulisha kuwa anaandikia gazeti la Risasi Jumamosi, na ndipo mrembo huyu aliyedai kuwa yuko nchini Kenya alijibu, ninaomba kitambulisho ili nijue kama wewe ni mwandishi kweli. Haikuwa tatizo, mwandishi alimtumia kitambulisho chake na hapo ndipo alipofunguka kuwa yeye na Zari hawajakutana akiwa mkubwa, ila ni mama yake kwa mujibu wa ndugu zake. Alisema, mimi na Zari hatujakutana kwa sasa, nipo nchini Kenya, ila nikipata nafasi ya kuja Tanzania nitafanya mahojiano na media kwa kirefu. Aidha, Martha alipohojiwa kuhusu mambo mengine zaidi kuhusiana na Zari alihama DM, lakini alimwahidi mwandishi kuwa atamtumia namba ya simu ili waongee kwa njia ya WhatsApp. Hata hivyo, baadaye watu wa karibu wa Zari walidai kuwa akaunti hiyo ni feki, kwani mmiliki halisi anaitwa Martha, mrembo aliyefanana na Zari, lakini hajawahi kuposti mambo hayo ya kwamba ni mtoto wa Zari. Huyu ametengeneza akaunti feki, mbona mwenye akaunti yupo na ameshatoa angalizo kuwa akaunti nyingi zinatumia picha na majina yake, lakini si za kweli. Yeye amefanana na Zari tu, wapo wanaomfananisha, alisema mrembo huyu ambaye anasema kwamba ni mtu wa karibu na timu Zari. Msichana huyo anafananishwa na Zari kwa sura, mavazi na vitu vingi, ambapo amesema unajua, ukiona pozi ya mwanadada huyo ni lazima umfananishe na Zari, wamefanana kwa kila kitu, alisema Jamila ambaye ni shabiki wao mtandaoni. Nimepata pia comments tofauti tofauti za watu ambao wamepata nafasi ya kuona hizo picha. Comment ya Bentabeli amesema wenyewe wanafanana but si kumaanisha ni mtoto wake. Amos Lumponya amesema kwani kufanana lazima uwe mtoto wa mtu? Dunia wawili wawili, asitupange huyo. William Agripina amesema mbona anafanana tena na Irene Uwoya, duniani wawili wawili. Ramadhani Grace amesema hivi, kwanza Zari ana miaka mingapi jamani? Hivi kwa nini tunamuonea Zari? Kweli anaweza kuwa na mtoto mkubwa kama huyo? Hata angemzaa akiwa na miaka 15 bado jamani, kwa kuwa kawazidi wengi maarifa, basi wanamtupia tu makesi, kwani wasimwache huyo dada, anatafuta kiki apate followers wengi. Lakini Linet Misoga amesema mbona huyu msichana ni mrembo zaidi kuliko Zari. Sara Kabila amesema mtu mzima kama Zari, kama huyo Zari anampataje? Lakini anaitwa Eli amesema da, kweli mimi sielewi kabisa kama wanafanana kweli. Amy Jimmy Fashions amesema anadanganya. Official Trejeo amesema shangaa kweli ni mtoto wake, maana Zari naye haelewekagi huyo. Lakini Elda Knife amesema da, kazi kweli kweli. Mariam amesema Zari sio mtu wa kutupa mtoto kwa kweli, hawezi kutupa mtoto kama saizi ana watoto watano na anawalea wote, anamtupaje mtoto? Lakini Tradel amesema sio mtoto wake, ni mdogo wake. So hizo ni baadhi tu ya comments ambazo zimetokea baada ya watu kuona picha hiyo ya mwanadada ambaye anafanana na Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, na mpaka saizi Zari pia hajafunguka chochote kwa upande wake kuhusu tuhuma hizo za kwamba bidada huyo kwenye mitandao ya kijamii ni mtoto wake, na hii ni kwa sababu amefanana pia, na ukiangalia haraka haraka ni kweli kwamba wanafanana, lakini hakuna taarifa sahihi kwamba ni mtoto wa Zari kweli au ni mtu tu ambaye amefanana naye kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. So dropisha comment yako, wewe unawapa max ngapi kuhusu kufanana kwa Zari na mrembo huyu ambaye anaitwa Martha? So ukidondosha comment yako hapo chini itakuwa fresh zaidi, lakini pia niseme asante sana kwa wote ambao mnazidi kutufuatilia kwa story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.